Nikukaribishe tena mwana afya mwenzangu, lakini mfuatiliaji wa FGA TV. Karibu tena kwenye kipindi cha afya yetu, na leo bwana, kama ilivyo kawaida, tunaenda kuangazia masuala yote ya afya ambayo unahitaji wewe kujua. Kubwa zaidi leo tunaangalia mmea wa mwani. Nini maana ya mwani? Mwani ni nini? Tuko hapa na mtaalamu ambaye atakuhakikishia wewe unajua mwani ni nini, faida zake, vitu vingi kuhusu mmea wa mwani. Si mwingine ni Bibi Sungura ambaye siku zote anakuhakikishia wewe mtazamaji wa afya yetu, lakini mfuatiliaji wa FGA TV unapata madini yote ya kuhusu afya, lakini unajua nini ukifanya ili kuweka afya yako iwe njema. Ninayekuongoza kipindi hichi ni Neema Kayuga, lakini kama nilivyokuambia mgeni wangu kwa siku zote ambaye ni anakuhakikishia wewe mtazamaji, lakini mfuatiliaji wa afya yetu unapata madini yote ni Bibi Sungura ambaye ni mtaalamu wa afya ya tiba asili. Anatumia vitu vya tiba asili kukutibu wewe afya yako, lakini kukuweka mwili wako uwe sawa na afya yako iwe kamili. Karibu na tufuatilie zaidi. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, lakini mfuatiliaji wa kipindi cha afya yetu, na leo nilivyokuambia tupo na Bibi Sungura. Karibu kwenye studio zetu kwa mara nyingine, umekuwa kama mwenyeji sasa. Karibu.
Asante sana.
Habari kwa ufupi hapo,
Ni salama, ni njema, habari ya kazi?
kama unavyoiona sana
Nashukuru sana. Mimi ninaitwa Bibi Sungura, hiyo ni AKA yangu, lakini yani hilo Bibi Sungura ni jina ambalo ndo kubwa, ila jina ambalo nimekuta nimezaliwa na kuwa nalikuta ni Tupokibwe Mwatija, ndio jina langu.
kwa jina la taifa.
Hiyo Bibi Sungura ni brand name, ni mtaalamu wa tiba asili na tiba lishe na ni mfugaji wa sungura na simbilisi. Napatikana hapa Dodoma, lakini huduma zangu zinafika ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Yeah.
Kwa ufupi hivyo basi, mtazamaji wa FGA TV utakuwa umenielewa au umemfahamu kwa ufupi Bibi Sungura ni nani. Ametuelezea kwa jina lake ambayo amepewa na wazazi, lakini kwa ufupi ameeleza kazi ambayo anaifanya. Bila shaka umeweza kumjua. Sasa vipindi vilivyopita tuliongelea mambo mengi, tuliongelea
Ndio, kabla ya mambo mengi mtazamaji anaweza akaa anataka kuanza kunifuatilia sasa hivi. Unaweza ukaenda pia kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, YouTube, Facebook, TikTok ile ya wajanja, andika Bibi Sungura alafu utaendelea kujifunza kwa urahisi, yani vyote nilivyovitaja utaendelea kujifunza zaidi, na namba zangu za simu zipo huko, unaweza ukanipigia pia.
Atakupata kwa vitu vingi kwa pale,
Na saizi tunaendelea na kipindi. Basi ndugu msikilizaji, mtazamaji, kaa kwa kutulia.
anaweza akafanana.
Yeah.
Basi sawa, ameelewa, akae kwa kutulia, lakini akufuatilie kwenye mitandao ya kijamii hiyo kwa taarifa nyingi zaidi kuhusu bidhaa ambazo unazitengeneza. Tuliongelea masuala mengi ya mmea wa mlonge, ukaelezea faida, lakini kwa leo nataka tuangazie mwani. Mtu akisikia neno mwani aelewe ni nini?
Okay, mtu akisikia mwani, na sisi Wagogo tunaita kwa jina lingine la mwani, tunaita simos. Yeah. Mwani ni zao, na kwanza mwani picha yake inaonekana makamba kamba fulani hivi.
Unakuwa kama kamba.
Kamba kamba fulani hivi. Ni zao ambalo linapatikana baharini, lakini pia kwa sasa linalimwa. Yeah. Linalimwa pembeni ya bahari, kwa hiyo lina maana linahifadhiwa na maji ya bahari, na huwezi ukalima tu kwamba sijui unaenda kulima kwenye ziwa au ukatengeneza bustani. Hapana. Ni zao ambalo Zanzibar inapatikana kwa wingi sana na linaitwa dhahabu ya Zanzibar. Kwa ni mmea ambao uko bahari yetu ya Hindi, lakini pia unalimwa pembeni ya bahari kwa kutumia maji ya bahari. Yeah.
Lakini umezungumzia kuhusu bahari, inapatikana sana na inatuzwa sana baharini, lakini sasa hivi inalimwa pia. Utofauti ukoje wa bahari na wa kulimwa?
Okay. Utofauti wa mwani wa baharini na ule unaolimwa hamna tofauti. Ni mwani huo huo, madini yaliyopo kwenye mwani ambao uko baharini, mwani ambao unalimwa, kwa sababu ni maji hayo ya bahari. Wanasema kupwa na kupua, bahari inapeleka maji inarudisha.
Kwa bahari.
Kwa hiyo ule haupo kwenye nchi kavu, ni kwenye maji ya bahari, lakini kwenye kina kifupi cha bahari. Kwa ndio utapata kwa urahisi mwani. Kule kwenye kina kirefu sio rahisi sana kuenda kuufata huo mwani. Ndio.
Ina maana mwani unapatikana tu kwenye bahari, sio kwenye mito wala maziwa.
Hapana, mwani ni kwenye bahari tu. Mwingine anakuambia sasa mwani kama ni kwenye maji, maka una chumvi, kwenye maji ya chumvi, mbona hata kwenye baadhi ya sehemu maziwa mengine yana chumvi? Au naweza nikaweka labda pipa nikaweka chumvi ili uweze kuota. Hapana, asili yake ni kwenye bahari, maji ya bahari. Na ndio maana ni nchi chache sana ambazo zina mwani unapatikana, sio kila nchi. Yeah.
Kuna dawa nyingi na hizo dawa unakuta labda ni specific kwa gonjwa fulani. Mwani unatibu aina ya magonjwa yapi? Au kuna idadi ya magonjwa ama ni kila mtu mwenye ugonjwa wote anaweza akatumia mwani?
Okay. Mwani ni tiba lakini pia ni kirutubisho. Wagogo tunasema supplement. Yeah. Mwani anaweza katumia mtu yoyote, awe anaumwa au mzima, anatumia mwani. Tunachokipata kwenye mwani ni yale madini 92 yapo kwenye mwani. Lakini mwili wa binadamu ukiwepo wa kwako na wa kwangu unahitaji madini 102 kikawaida. Kwa hiyo 92 unayapata kwenye mwani. Si umeona hii ni superfood eh? Ni dhahabu hiyo. Kwa hiyo 92 yote unapata kwenye mwani. Yeah. Hayo mengine 10 utapata kwenye vitu vingine ambavyo ni kama kwenye mlonge, lakini na vitu vingine ambavyo tutaendelea kujifunza pia. Kwa hiyo mwili wako ukipata hayo madini 92 itakusaidia sana kukuepusha na magonjwa aina tofauti. So unaweza ukawa unaumwa au hauumwi, unatengeneza tu afya yako iwe vizuri. Unatumia mwani sababu ni madini mengi ambayo tunayakosa kwenye vyakula, lakini utayapata kwenye mwani kwa asilimia kubwa, kwa uhakika zaidi kuliko kwenye chakula. Kwa nashauri watu watumie mwani, yani iwe ni sehemu ya chakula kwenye familia, yani usikose mwani kwenye familia.
Na umezungumzia kuna mwani wa kulimwa ule ambao unalimwa, lakini kuna ule wa baharini.
Ndio.
Kwenye upande wa madini, kuna madini yani wa kulimwa na wa baharini, madini yote yanapatikana sawa, ama kuna labda madini haya yapo kwenye mwani wa baharini ama haya yapo kwenye mwani ambao uko unalimwa?
Hapana, madini yote yanalingana, wakulima na ule ambao unaota wenyewe wa asili, yote yanalingana, kwa sababu hata huu wakulima hakuna kitu ambacho labda wanapunguza au wanaongeza. Yeah. Kwa ni ile ile ya asili.
Lakini
Yeah.
unajua kuna watu wengi au watazamaji wanahitaji kujua, lakini pia mtazamaji wa FGA TV unaweza ukatufuatilia, lakini unaweza ukatuma komenti yako kwa swali lolote kuhusiana na mwani. Je, wewe unahitaji kujua haswa nini kwenye mmea wa mwani? Unahitaji kujua hapo labda unatibu nini? Acha kuongezeshea hapo, mwani unaweza ukatumia kama chakula, lakini unaweza ukatumia kama kinga kwenye mwili wako, lakini ukatumia kama ikawa ni tiba yako pia kwenye upande wa masuala ya afya. Lakini pia bwana, kwenye pitapita zangu ukiangalia watu wengi wanaangalia, kila mtu anaangalia jinsi ana imani na kila kitu, yani kila mtu anakuwa na imani yake, umeona? Na labda mimi na imani nikitumia mwani nitapona. Kila mwingine anakuwa na wasiwasi. Hasa ukiangalia matumizi ya mwani yakoje, kwa sababu kila dawa zinakuwa na matumizi yake. Labda ataambiwa usitumie kwa mwezi mara moja au sijui kwa wiki, sijui matumizi ya mwani yakoje kwa mtu ambaye anahitaji iwe kama kinga kwake.
Okay. Kama unataka kutumia kama kinga, unaweza ukatumia mwani wa unga au mwani jeli au mwani vidonge. Unaweza ukawa unatumia kila siku kwenye chakula. Kwa mfano, kwenye chai. Chai kila siku mtu anakunywa chai au anakunywa uji. Basi unaweza ukawa unaweka kwenye uji au chai. Sehemu ya kama kwenye chai tunawekaga tangawizi, sijui labda mchaichai, liki nini, ile tea masala. Unaweza ukamix pia na mwani kwenye tea masala yako. Unapokunywa chai unatumia, unakunywa. Hauna madhara yoyote kwamba ukitumia kila siku utakuletea madhara, hamna. Sana sana utapata faida. Yeah.
Kwa maana mwani kwa upande wa Taka kama kinga unaweza ukatumia kila siku.
Yeah, unatumia.
Lakini umeongelea kwenye swala la zima la chai, lakini umeongelea kwenye swala zima la mfano unaweka kama ni mlo wa kila siku.
Yeah, kwenye uji, kwenye juisi, kwenye supu.
Vipi kwa yule mtu ambaye anahitaji labda iwe ni tunaongelea kinga, vipi kwenye upande wa tiba sasa inamtibu labda gonjwa fulani, matumizi yakoje kwenye upande wa tiba?
Okay. Kwenye upande wa kutibu inategemeana pia na anaumwa nini. Na mara nyingi mwani kama mwani unatibu magonjwa mengi, lakini pia tumesemea kama kinga. Kinga, lakini pia ni urejesho wa madini. Binadamu madini huwa yanapotea kadri umri unavyoenda, kuna baadhi ya madini yanakuwa yanapotea kwa sababu hatuwezi kuyapata kwa kiwango kile kinachotakiwa kwenye mwili. Kwa hiyo akitumia mwani unaweza ukamsaidia, kwa sababu mwani unafanya kazi vizuri sana kwenye ubongo, mishipa ya fahamu, kwenye neuro unafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo mtu anaweza kaa pia na changamoto ya kumbukumbu, lakini pia ukiachana na kumbukumbu, mwingine anaweza kaa na changamoto za sukari, pressure, mmeng'enyo wa chakula, vidonda vya tumbo, mifupa, ganzi, misuli, lakini pia ute kwenye maungio huwa yanakauka, unakauka. Kwa ndio maana mwani unamfaa mtu yoyote yule, yaani awe kijana, awe mzee, awe mama, awe mkaka, mbaba, anafaa kutumia mwani kwa sababu nilivyosema hivi, na maisha lifestyle yetu hatuli milo ambayo imekamilika, tunakosa madini, inawezekana kwa kuto kupata chakula halisi chenye hayo madini, lakini pia unaweza ukapata hicho chakula ila kilivyoandaliwa unaweza ukakosa vile virutubisho, lakini kwenye mwani utavipata hata ukikosa kwa kiwango kile. Kwenye matunda unaweza ukakosa hivyo virutubisho ukapata kwenye mwani. Kwa hiyo ikiwa ni supplement ambayo unakuwa unaitumia pale nyumbani inakusaidia pia, pamoja na kula mlo kamili, lakini mwani pia unakuwa unaongezea kile kiwango ambacho haukamilishi. Lakini kwa huyo mgonjwa anayetumia, akiweza kutumia kila siku, kwa mfano akawa na changamoto ya mifupa au mmeng'enyo wa chakula, mwingine kila chakula akisagiki, anajisikia tu tumbo limejaa gesi, lakini saa zingine unakuta anapata choo ambacho si sahihi, tumbo linamuuma, asikii njaa au anasikia njaa kuliko kawaida. Kwa kwenye mmeng'enyo wa chakula pia akitumia mwani itamsaidia pia kuenda kurekebisha vizuri. Lakini kuna watu ambao wako overweight, mabonge. Mtu ni mnene lakini ukianza kuna kitu tunaita BMI, Body Mass Index. Yaani uzito wako ulio nao haulingani na kimo ulicho nacho.
Na wewe ulivyo. Sawa.
Kwa hiyo ukiwa na hiyo inaweza ikakuletea changamoto nyingi za mwili, kuchoka bila sababu, unaweza ukakuta mifupa inauma, misuli inauma, lakini pia mmeng'enyo wa chakula unakuwa unafeli sana kama uko overweight, kwa sababu unakuwa umejaza mafuta mengi mwilini, kwenye mwili pia, ambayo sasa inaweza ikakusababishia pia hata ufahamu wako unaweza usifanye kazi vizuri.
Natumaini mtazamaji wa FGA TV, lakini mfuatiliaji wa kipindi cha Afya Yetu, kuna mambo mengi ambayo umeelewa, lakini amezungumzia mwani ni nini, kaeleza matumizi yake, magonjwa gani ambayo yanatibiwa na mwani. Kwa kumalizia, Mheshimiwa, kwa sababu time nayo kuna muda na je, faida za mwani au faida za mtu ambaye anatumia mmea wa mwani atapata faida gani kwa tiba, lakini kwa upande wa kinga, faida gani za matumizi ya mwani kwa mwili?
Faida ni nyingi atapata, ni hiyo pamoja na kumrejeshea hayo madini, lakini pia yale yanayopungua yanaongezeka. Lakini hata kama alikuwa nayo basi anaendelea, hata kwa mtoto ukuaji wake unakuwa vizuri akitumia mwani. Yeah.
Ina maana kunaye mtoto yani kuanzia yule mwenye umri wa 0 au kuna kile
Okay, kwa mama kama alikuwa anatumia mtoto akiwa tumboni itamsaidia pia. Yule mama anakuwa na afya njema, akijifungua mtoto yule atapata maziwa ambayo yako vizuri. Kwa hiyo ina maana hata mtoto atapata, ubongo wake utakuwa active kwa sababu kwenye mwani kuna omega 3, yale mafuta ambayo tunasema omega 3. Ubongo wake utakuwa active, lakini yule mtoto pia ukuaji wake utakuwa vizuri kwa sababu mama akiwa anatumia mtoto atanyonya. Lakini mtoto akifikisha miezi 6 unaweza ukawa unamwekea kwenye chakula chake. Yeah.
Mtazamaji wa FGA TV na mfuatiliaji wa kipindi cha Afya Yetu, natumaini kuna vitu vingi umevipata ama vichache ambavyo tumeongea hapa umeweza kuvielewa. Mwani ni nini, lakini ameelezea faida zake, ameelezea ni namna gani ya kutumia, lakini hata magonjwa ambayo yanatibika kwa upande wa mwani. Vivyo vingi ambavyo tutaendelea kuviongelea hapa hapa kwenye kipindi cha afya yetu, lakini nikushukuru kwa kuja kuelezea jamii kwenye matumizi ya mwani, lakini tutaendelea kuielimisha, lakini kuwapa vitu vingine ambavyo vinaweza kutibu afya. Lakini tuwakumbushe unapatikana vipi kwenye upande wa mitandao ya kijamii, na kama mtu akitaka kukupata kwa njia ile ya moja kwa moja anakupataje?
Okay, mimi ninapatikana Dodoma, lakini na nje ya Dodoma, ndani ya nchi na nje ya nchi pia huduma zangu zinaweza zikakufikia. Mimi ninatumia kwenye mtandao wa kijamii jina la Bibi Sungura, Bibi Sungura, Bibi, usiandike biti, Bibi au B, Bibi Sungura. Instagram, YouTube, Facebook na TikTok. Ninapatikana kwa hiyo mitandao na namba zangu za simu ni 0754 45 88 42. Piga simu yako moja tu inapokelewa, uliza maswali, unajibiwa. Ukitaka product utapata, ukitaka elimu zaidi nitafute Bibi Sungura. Huduma ipo, yani pata afya ni mtaji wako, afya ni utajiri wako.
Sana.
Usisubiri mpaka uumwe, hebu jali afya yako. Tumia chakula kama dawa, usitumie dawa kama chakula.
Yeah. Umesikia Bibi Sungura amemalizia kwa kusema afya ni mtaji wako, afya ni utajiri wako. Lakini pia hatuna la ziada hapa kwenye kipindi cha Afya Yetu. Tukutane wakati mwingine. Niliyekuendesha kipindi hichi ni mimi Kayumba.